Tu usoni.
Kwa nianze.
Haya.
Kim, umekuja kwenye mkutano wa Young Africans, lakini kubwa zaidi Zuchu ambaye ni mmoja wa wasanii wanaosimamia kama headliner wa tukio la siku ya wananchi siku ya Ijumaa pale Benjamin Mkapa.
Sorry, okay, anza. Anza. Nyanyua juu kidogo sauti. Nyanyua juu simu yako.
Imekuwa ngumu au rahisi kiasi gani mashabiki wa Young Africans kufanya kazi na Zuchu ambaye pia aliwahi kuperform kwenye matukio ya Simba na hivi karibuni anakwenda kuperform kwenye tukio la Young Africans?
Hapo. Kwanza tumpongeze Zuchu kwa sababu mpaka klabu kubwa nchini Young Africa wameamua kumfanya Zuchu kuwa headliner wa tukio lao la siku ya wananchi. Maanake ni kazi nzuri ambayo kaifanya Zuchu. Sisi ni mwendelezo. Mafanikio ama ukali wa performance wa CHAN uliofanyika kule Nairobi kwenye fainali za CHAN ndio umezalisha hivi vitu vyote. Nadhani wenyewe mmeshuhudia jinsi gani Zuchu aliperform vizuri sana kwenye fainali ya CHAN na ikawa moja ya sababu iliyowashawishi zaidi. Of course walitucheki muda, lakini ile ilikuwa moja kati ya sababu ambayo iliwapush zaidi na kuona kabisa ni sahihi wao kumfanya Zuchu kuwa headliner wa tukio lao kubwa. Na tukiongelea msanii kama Zuchu ni msanii mkubwa nchini na sio tu nchini, Afrika Mashariki. Of course ka perform Simba Day, lakini mwisho wa siku hii ni kazi na ubora wake ndio umedhihirisha, kwa sababu timu kubwa kama Yanga wamejaribu kuangalia wasanii wote wakaona kabisa mtu pekee ambaye anaweza akafanikisha shughuli yao kuwa ya kihistoria ndani ya miaka mingi zaidi ni Zuchu.
Okay,
So tumpongeze Zuchu kwa kazi zake nzuri, lakini tuipongeze Young Africa zote.
Haikuwa ngumu pengine kuwakubalia Young Africans ukiangalia pia Simba na Yanga.
Of course negotiations zilikuwa nyingi sana na of course sio tu Young Africans tu pekee ambao walikuwa wanaonyesha interest. So kwa kuna kuulizana kwingi nini, lakini mwisho wa siku klabu ya wananchi imeweza kufanikiwa kumchukua Zuchu and pongezi zaidi kwao kwa Yanga. So mashabiki wa Young Africa katika siku ya wananchi wategemee burudani ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea katika shughuli yote ya mwananchi.
Okay, Kim, kwanza hongera sana, umekuwa ni meneja ambaye pia unafanya vizuri na pia tumeona pia nani Simba Sports Club wame announce kwamba nani Mbosso ataperform Simba Day na huku pia Zuchu ataperform Yanga Day.
Yeah.
Hawa ni kati ya wasanii ambao wametokea WCB. Kwa kweli, kwanza kipi ambacho unaweza kuambia Tanzania kutokana na kiwanda cha WCB kwa kikubwa?
Siku zote sisi tunasema kwamba Wasafi ni kiwanda. Ukitaja list ya top 5 artists, wa kwanza hadi watano wanatokea Wasafi. Kwa hiyo ni sio kitu kipya, ni mwendelezo ule ule. Sisi ni kiwanda au ni shule ambayo inatengeneza vipaji vingi na kuachia waje kuiwakilisha kama nchi. So vitu kama hivyo unavyoviongelea ni mwendelezo wa kuonyesha ni namna gani Wasafi ndio lebo pekee nchi hii iliyoweza kufanya mambo makubwa na kuendelea kuleta vipaji ambavyo vimeweka alama katika mziki wetu, lakini pia na kuwakilisha brands tofauti tofauti. Ndio maana umeona Mbosso yuko Simba Day, Zuchu yuko siku ya Mwananchi.
Unahisi kama kutakuwa na competition kubwa sana siku hiyo?
Siwezi kusema, lakini mimi ninachoweza kuhakikishia ni kwamba tukio la siku ya Mwananchi itakuwa ni tukio la kihistoria ambayo haijawahi kutokea tangu wameanza kufanya matamasha yao.
Unasifia huku kwenye kwa Zuchu, eh.
Wapi? Siku ya Mwananchi? Hatari kwambia.
Kwa hiyo kule unakukataje?
Wapi? Leo siku ya Wananchi.
Kwako si Simba? Kim we Simba.